Nyota ni utambulisho wako. Nyota ni utambulisho wa mtu. Kinachokutambulisha kuwa wewe upo ni nyota zako ama nyota yako. Nyota ni thamani ya mtu. Nyota ni umahiri wa mtu. Kuna kitu kinachotakiwa kukutambulisha duniani kwenye maeneo mbalimbali, aidha kiuchumi, aidha kibiashara, aidha kiutawala, aidha kifedha, aidha kielimu. Kabla CV zako hazijakutambulisha, kabla vyeti vyako havijakutambulisha, inatakiwa nyota yako ikutambulishe ili wavikubali vyeti vyako. Kwa sababu unaweza ukasoma ukawa na vyeti ambavyo una sifa kabisa ya kuajiriwa. Unaweza ukawa binti mzuri, una sura yako ambayo unajidai nayo, una umbo lako unalojidai nayo, lakini nataka nikuambie kitakachokutambulisha wewe sio vyeti vyako, sio sura yako, sio umbo lako. Kitakachokutambulisha kwa watu ni nyota yako. Nyota yako ikitokea imekutambulisha, ukipeleka vyeti, vyeti vinakubalika. Nyota yako ikikutambulisha, ukilitaja jina lako, jina lako linakubalika. Nyota yako ikutambulisha katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sio bidii yako ya kufanya biashara, sio juhudi zako kufanya biashara. Kama nyota yako haijakutambulisha kibiashara, utapata hasara na utaishia kwenye madeni. Kabla hujatafuta mitaji mikubwa ya kufanya biashara, ni kweli una akili ya kufanya biashara, ni kweli una uwezo wa kufanya biashara, lakini kama nyota yako haitakutambulisha kibiashara, biashara haiendi, biashara itakufa. Nyota yako ndio inayovuta vitu kwenye maisha yako, sio nguvu zako. Nyota yako ndiyo inaamua ufanyiwe nini, utendewe nini. Yaani utakachotendewa na kufanyiwa, kinachoamua ni nyota yako. Unaelewa ninachosema eh? Kama unaheshimika, maana yake kinachokutendea wewe ni nyota. Nyota ndio inasababisha uheshimike. Thamani yako haiko katika sura yako.
Yes. Amen.
Thamani yako haiko katika umbo lako.
Amen.
Thamani yako haiko katika kile unachokifanya.
Amen.
Kama nyota yako haipo, unachokifanya hakina thamani.
Yes. Amen.
Umbo lako halina thamani.
Amen.
Sura yako haina thamani.
Yes.
Biashara haina thamani.
Ndio.
Lakini nyota ikiwepo, thamani ya biashara itaonekana.
Amen. Amen.
Thamani ya sura yako itaonekana.
Yes.
Na waliosimama, pokea thamani.
Amen.
Ndani ya siku 90 urejesho wa nyota zako zote.
Amen. Amen.
Utaenda kung'aa kibiashara tena, utaenda kung'aa kielimu tena. Kazini kwako utang'aa, kwenye uchumi utang'aa, kwenye familia utang'aa, kwenye biashara utang'aa. Kama uko tayari sema nang'aa. Ninapozungumza kwa habari ya nyota, nazungumza jambo kubwa.
Amen.
Nazungumza jambo, sio jambo dogo, nazungumza jambo kubwa.
Amen.
Hata ambaye ananipinga utanielewa tu.
Amen.
Siongei kwa niaba yangu mwenyewe.
Amen.
Ninaongea kwa niaba ya watu wa Bwana. Hallelujah, glory to Jesus.
Amen.
Hallelujah, glory to Jesus.
Amen.
Sikiliza nikwambie, kusoma sio tatizo.
Yes. Yes.
Unaweza ukasoma ukafanya vizuri kwenye masomo yako.
Yes.
Lakini nataka nikwambie, kitakachoamua upate kazi gani, utendewe namna gani sawa na elimu yako, ni nyota itakapong'aa. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Naomba ukae. Kiwango cha maisha ya mtu ni kiwango cha mng'ao wa nyota yake.
Amen. Yes.
Hujanielewa mpaka ngoja niongee na watu wengine. Kiwango cha maisha ya mtu ndicho kiwango cha mng'ao wa nyota yake.
Oh yes. Yes.
Nyota yako ndio inaamua viwango vya maisha. Kuanzia sasa hivi, nyota yako inakwenda kusababisha uwe na viwango vya maisha. Yale magari ya thamani, ile nyumba ya thamani, pokea viwango katika Jina la Yesu. I'm feeling with the power. Ninasikia nguvu hapa.
Amen.
Maana leo, maana leo ninayo furaha.
Yes. Amen. Yes.
Kuna watu watakaponielewa, urejesho wa nyota zao zinakwenda kurejea.
Amen. Amen.
Umekuwa mtu usiyethaminika. Umekuwa mtu unayekataliwa.
Yes.
Umekuwa mtu usiyeeleweka.
Yes.
Sikiliza, shida sio wewe. Kile kinachokutambulisha, kile kinachotambulisha thamani yako, kile kinachokutambulisha kwa watu, aking'ai tena kimeondoka.
Yes. Amen. Yes.
Mimi nimekuja na habari njema ya kwamba ndani ya siku 90 kuanzia Jumapili ya leo kinakwenda kurejea.
Yes.
Sema fire, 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 fire.
Fire, fire.
Ukisoma hautakaa mtaani.
Amen.
Na ukimaliza chuo hautakaa mtaani.
Amen.
Binti 2026 hautakuwa single tena.
Amen.
You know what I'm talking about.
Amen.
Nazungumza namna hii.
Yes.
Wewe ni mwanamke ndio.
Yes.
Lakini thamani yako, thamani yako inatokana na nyota yako.
Yes. Amen.
Nimekuambia nyota ni utambulisho.
Yes.
Nyota ni ukibali.
Ndio.
Nyota ni umahiri.
Amen.
Nyota ni thamani yako.
Amen.
Inakwenda kurejea.
Amen.
Aliyekuwa hafanyi vizuri darasani takurejea.
Yes. Amen.
Anakwenda kufanya vizuri.
Amen.
Naboka larabakos riba sataya.
Amen.
Riba bababa.
Amen.
Unafanya biashara ukiwa huna nyota.
Yes.
Umesoma na kumaliza ukiwa huna nyota. Somebody, this time around, utafanya biashara ukiwa na nyota yako.
Oh yes. Amen.
Utafanya kazi ukiwa na nyota yako. Hey! Sema fire. Sema fire ya. Endelea niishie hapo. Tusome maandiko. Mathayo sura ya 2 kuanzia ule mstari wa kwanza. Hey! Hebu tusome kwa sauti kanisa lote. Tusome kwa sauti iliyojaa kanisa lote. 1, 2, 3. Sasa Yesu alipozaliwa, sema Yesu alipozaliwa, which means kuna wengine nyota zao zimefifia tangu akiwa watoto wadogo.
Yes.
Umekuwa ukiwaona nyota inakwenda kurejea.
Amen. Amen.
You know, can I tell you something? Unaweza ukawa ni mwanadamu, umekuwa kwenye siku zako, hakuna anayekupenda, hakuna anayekuangalia. Ukashangaa ukaja kanisani, ukashangaa waliokuwa wanakuchukia wanafanyaje? Wanaanza kukutafuta, wanaanza kukupenda. Usichokijua sio kwa sababu wameamua kupatana na wewe, kwa sababu nyota yako imeanza kung'aa.
Amen.
Nyota yako itakapong'aa, unakwenda kutafutwa.
Yes. Amen.
Unakwenda kutafuta. Ulivyovitafuta vitakutafuta.
Amen.
Ulivyovisumbukia vitakusumbukia. Hebu tumalizie. Sema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, fulani George alipozaliwa katika wilaya ya Kishogo,
Yes. Amen.
Maria alipozaliwa katika wilaya ya Simiyu, zamani za mchawi fulani, zamani za mwanga fulani, zamani za mganga fulani, sijajua kwako walifanya nini.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes.
Hicho alichokifanya kwako, leo ninakwenda kukiondoa.
Yes. Amen.
Kibaki kile kile cha Bwana.
Yes.
Larabaya.
Amen.
Sanush Karimo Shata. Anasema.
Zamani za Mfalme Herode, maandiko anasema, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Wanauliza swali, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Maanake kama waliuliza swali walijibiwa. Maanake ulijuaje? Mmejuaje ya kwamba huyu aliyezaliwa ni mfalme wa Wayahudi? Maandiko anasema wakajibu. Walichojibu mamajusi wa mashariki, wanasema kwa maana tuliona nyota yake mashariki.
Amen.
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki. Ni nini kilichowatambulisha mamajusi? Kilichowatambulisha mamajusi habari za Yesu ni nyota ya Yesu.
Amen.
Nyota yako imebeba habari zako.
Amen.
Nyota yako imebeba hatima yako.
Yes.
Nyota yako imebeba utajiri wako.
Yes.
Imebeba biashara yako. Imebeba kesho yako. Imebeba huduma yako. Nyota yako imebeba.
Amen.
Anasema kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Amen.
Aha. Aha. Nyota yako ndiyo inayoamua ni nini unatakiwa kutendewa.
Aha.
Mamajusi hawakuambiwa msujudie Yesu, ila nyota ndiyo iliyowaambiwa huyu anastahili kusujudiwa.
Amen.
Unachostahili kufanyiwa, unachostahili kumiliki, kilimebebwa na nyota yako.
Amen. Amen.
Unachostahili kutendewa, unachostahili kufanyiwa, unachostahili kuwa, kimebebwa na nyota yako.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Somebody you can shout hallelujah.
Hallelujah.
Namoka sharabai. You know, atakayekimbia na mimi, atakayekimbia na mimi, kuna kitu atakayetembea na mimi.
Amen.
There is power working with the prophet.
Amen.
Atakayetembea na mimi bila kuchoka, na maanisha kwenye ibada hii hata kuwa wa kawaida.
Amen. Amen. Amen.
Namoka. Kwa hiyo mamajusi, kilichowatoa mashariki ya mbali, kilichowatoa mashariki ya mbali ni nini? Ni nyota ndio iliyowatoa. Nyota iling'aa kwenye kiwango ambacho mamajusi wa mashariki wakaifuata. Nyota yako inatakiwa ing'ae, watu watoke Marekani wakufuate.
Amen. Amen.
Bado hujanielewa? Nyota yako inatakiwa ing'ae, watu wenye akili wakufuate.
Yes. Amen.
Arabasata. Dabo kae. Ukiona binti huko hapa unasikia sifa kutongozwa na watu wakubwa wakubwa na watu fulani fulani unatongozwa tongozwa, usije ukafikiri kwamba ni mzuri sana. Wamefuata nyota yako, na kwa kadiri wanavyozidi kulala na wewe, nyota yako inatiwa giza, inakufa. Kwa sababu kuna mtu anaona sifa anasema mimi nyota yangu inang'aa kwa sababu nafuatwa sana. Haufuati sana kwa sababu ni mzuri sana. Wanafuata nyota, wakilala na wewe wanaondoka na utambulisho wako. Kwa hiyo unakuta umewatambulisha watu kibiashara, umewatambulisha watu kisiasa, umewatambulisha watu wakawa maarufu, alafu wewe unabaki kama kopo. I don't know kama kuna mtu ana neno anachosema.
Amen.
I don't know kama naongea na watu hapa leo.
Amen.
Naongea na watu hapa leo.
Amen.
Ukiona binti watu wanakufuatafuata, wakubwa, wadogo, wazee, vijana, mpaka na watoto wenzako wanakufuata, jiandae. Siku zitaenda, utakapokuwa mtu mzima, utajutia. Utakuwa bibi mwenye mashavu yaliyoshuka, lakini alikuwa beautiful. Nini? Utambulisho wake umebebwa na wanaume. Na wewe kijana mbona unajiona Mjanja, yani wewe mjanja, hakuna demu anayevuka kamba zangu. Sio sifa. Jiandae. Ulishaliwa hapo ulipo huko kopo. Naongea na watu hapa leo.
Amen.
Niendelee ama niishie hapo? Naona kama mmechoka hivi. Kama hujachoka nisikie vigelegele na makofi mengi.
Amen. Hallelujah.
Naomba nisikilize. Kiwango cha watu na aina ya watu watakao kuja kwenye maisha yako kukuzunguka kinavutwa na nyota yako.
Amen.
Wewe jichunguze, ni watu wa aina gani wamekuzunguka. Utakuta waliokuzunguka ni masikini, wengine hawana akili, hawana akili, ni masikini. Jiulize swali, hao ni watu gani hao? Kiwango cha nyota, mng'ao nyota yako huwa kinaamua kiwango cha watu fulani wakuzunguke.
Amen.
Nyota yako ikianza kung'aa, utashangaa, utashangaa hata wale watu wa ovyo ovyo wanaenda mbali na wewe, wanakuja watu wengine wapya.
Yes. Amen. Amen.
2026 waje watu wa kiwango kwenye maisha yako.
Oh yes. Amen.
Naboka. Msalimie mwenzako, muulize umezungukwa na watu wa namna gani? Na muulize tokea amekuzunguka amekusaidia nini? Kuna kitu gani umeongeza? Alafu utagundua hakuna kilichoongezwa. Kwa 2026 unatakiwa kwenda naye. Ngoja niendelee. Kiwango cha mng'ao wa nyota yako ndicho kinachovuta aina fulani ya watu.
Amen.
Sawa sawa na kiwango inavyong'aa. Huo ndio kweli. Sikiliza, waliotoka mashariki walikuwa sio watu wa kawaida. Biblia ya Kiingereza inayoita ma wise men, maana yake watu wenye akili, watu wenye akili, watu wenye hekima ndio waliotoka mashariki kufuata nyota ya Yesu. Maandiko yanasema walikuwa wanaifuata nyota, nyota ndio ilikuwa inawaelekeza mahali Yesu alipo. Nyota ndio iliwaelekeza wabebe zawadi ya aina gani wampe Yesu.
Amen.
Sijui kama kuna mtu anaelewa.
Amen.
Narudia tena, nyota ndio ilimtambulisha Yesu kwao. Na aina ya zawadi walizobeba ni kwa sababu ya utambulisho.
Yes. Amen.
Nyota ndio iliwaambia mamajusi, huyu mtu mnayemwendea ni wa thamani kiasi gani na anatakiwa atendewe nini na afanyiwe nini. Mtu anachosema.
Amen.
Hebu tusome andiko hapo. Hai. Karibia namaliza. Nataka tukaombe. Inawezekana mvua ikanyeshe mapema. Sitaki mvua inyeshe kukuta hapa. Wangapi wameanza kunielewa?
Amen.
Okay, nyie hapa mmeanza. Wangapi wameshanielewa tayari?
Amen.
Kumbe walioanza kunielewa nyosha mikono yenu juu. Okay, ambao wamenielewa tayari nyosha mikono juu.
Amen.
Vizuri sana. Maandiko yanasema, wewe rudi kile. Nataka tusome huko mwanzoni kabisa. Huko kule mwanzoni taratibu. Ili mtu mmoja ambaye ana akili ananibishia apate nini? Akili. Asiendelee kunibishia.
Amen.
Maandiko yanasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa Nyota yako iking'aa, kila jicho linalotakiwa kukutendea mema litakutendea mema.
Amen.
Kila mteja anayetakiwa kuja kwenye biashara yako atakuja.
Amen.
Nasi tumekuja kumsujudia. Mstari unaofuata. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika. Sema alifadhaika. Kilichomfanya afadhaike nini? Katoto kamezaliwa, hakajui kushika bunduki, hakajui kushika panga, hakajui kushika mkuki. We baba mtu mzima unafadhaika. What is going on here? Na Yerusalemu pia pamoja naye. Mstari unaofuata. Akakusanya wakuu wa makuhani wote. Sema akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi. Akatafuta nini? Habari. Mtu akitaka kujua habari zako, wale wataalamu wanaojua kutafuta habari za watu hawatafuti kwa mtu, wanatafuta kwenye nyota yako.
Amen.
Anayeandika kwanza, anayeandika notes hizi automatic anaanza kubarikiwa.
Amen.
Namba mbili, anaandika notes hizi nyota yake inaanza kung'aa.
Amen.
Asiyeandika anatoka kama alivyoingia na giza, ataondoka na giza. Mstari unaofuata, nao akamwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nabii ana uwezo wa kuandika upya maisha ya mtu.
Amen.
Yaani kazi ya nabii ni kuandika historia mpya.
Amen.
Au kufunua historia yako.
Amen.
Na nataka nimwandikie kitu. Nao Bethlehem katika nchi ya Yuda, u mdogo kama katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Mstari unaofuata, kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Sema tangu ilipoonekana ile nyota. Nyota yako ikionekana, wewe umeonekana.
Amen.
Nyota yako ikionekana, utambulisho wako umeonekana.
Amen.
Nyota yako ikionekana, biashara inaonekana.
Amen.
Nyota ikionekana, kazi yako inaonekana.
Amen.
Nyota ikionekana, elimu inaonekana.
Amen.
Nyota ikionekana, ndoa inaonekana.
Yes.
Nyota yako